إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشفو العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. صدق الله العظيم.
الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل رسوله بالأمانة والنصيحة وقام بهما حق القيام، وهو يقول لأمته الدين النصيحة. والصلاة والسلام على أفضل ناصح ممن تقدم عليه أو تأخر عنه لأمته الكريم، وأفضل الأمين للتبليغ على وجه الأرض البسيط، وعلى آله وصحبه الذين بلغوا النصائح للعباد على أكمل الطريقة، صلاة وسلاما متلازمين ما أخلص كل ناصح في نصيحته الشريف، وكل داع إلى سبيل ربه بأحسن الدعوة على الموعظة المنيفة. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bora wa viumbe Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye arsala rasulahu bil amanati wan nasiha, Mwenyezi Mungu ambaye amemtimiliza, amemteremsha, amemtuma mtume wake bil amanati wan nasiha, mtume alotumwa na amana, mtume alotumwa na nasiha. Akawa mtume sallallahu alayhi wasallam qama bihima haqqa alqiyam, hii amana alotumwa nayo mtume salawatullahi wasallam, hii ni nasiha alotumwa nayo mtume salawatullahi wasallam. Alisimama barabara katika kufikisha hii ni amana, alisimama barabara mtume salawatullahi wasallam katika kuwanasihi umma, tena msimamo wa kidhati, msimamo unaostahili kutajwa mbele ya watu. Katu mtume salawatullahi wasallam hakufanyia khiana amana.
Ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumiliza naye. Katu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakughafilika na kufikisha nasiha ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlazimisha afikishe nasiha hiyo. Sasa Ramadhani ya mwaka huu kidogo tunarudi nyuma katika tarika na mwendo ya muassas ya durusu hizo za Ramadhani, ambaye alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni almarhum Sheikh Mahmud Suleiman. Katika darasa ya almarhum Sheikh alikuwa ana tafsiri ya kitabu ya Tabaraka Dhil Ula. Wengi waliokuweko walisikiliza hizi tafsiri za almarhum, na sisi tulipokuwa bado tungali vijana wadogo, naye tulikuwa tukichukua na elimu ya kitabu hiyo kutoka kwa almarhum Sheikh wetu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, ili iwe sadaqatul jariya yenye kujiri, yenye kutembea. Basi kitabu hiyo lazima turejelee tena, lazima tushereheshe na lazima tufasiri kitabu hiyo kama namna alivyokuwa akifanya almarhum Sheikh, ili apate thawabu ya kuweza kuendelea. Ndio mimi katika orodha ya Ramadhani ya mwaka huu mimi nimeorodheshwa pale katika tafsiri ya nini ya Tabaraka Dhul Ula, ili tupate kujadidisha hii ni sunna aliyokuwa akifanya marehemu Sheikh Mahmud inshallah. Kwa hivyo inshallah tutakwenda pamoja hatua baada ya hatua mpaka tufikie mwisho sehemu atakayetujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tutamaliza kitabu kwa Ramadhani, ahlan wa sahlan, na kama hatutamaliza kwa Ramadhani, basi Ramadhani ziko nyingi zinakuja insha Allah. Naam, ni kitabu ya Tabaraka Dhul Ula ni kitabu kikubwa sana, kwa sababu yale ambayo yamo ndani yake ni nasiha tosha kwa yule mwenye fahamu nzuri, kwa yule mwenye mawazo mazuri, kwa yule mwenye moyo ya kupofishwa na mazungumzo na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni chakula tosha katika Ramadhani hiyo. Kila mmoja katika sisi ale chakula hiyo, iwe ndiyo futari yake, iwe ndiyo dako yake, na hatimaye mwisho ya siku chakula hiyo itamtibu, itampatia matibabu mazuri, matibabu mazuri ya kukuza mwili, matibabu mazuri ya kukuza akili, matibabu mazuri ya kukuza fikra na maono na masikizi. Alioandika kitabu hichi ni mwanachuoni maarufu sana Abil Mubarak Hasan bin Umair Ashirazi. Ni vitabu viwili ndani ya kitabu kimoja, maana kuna sharhi na kuna matni ya kitabu hiyo. Matni ya kitabu hiyo ni Tabaraka Dhil Ula, na sharhi ya kitabu hiyo ni Madarijil Ula, inaitwa Madarijil Ula. Anasema musannif wa kitabu hichi, tupulikize vizuri, twende hatua baada ya hatua. Hamdillahi maulaya ibtidai wa ashkuruhu wa utbi'uhu thanai ala na'ma fina wal balai tabaraka dhil ula wal kibriyai tafarrada bil jalali wa bil baqai Maulaya ibtidai, anasema mwenye Tabaraka ya kwamba kwa sifa njema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye anastahili sifa zote njema, Mwenyezi Mungu ambaye mazuri yote ni yake, Mwenyezi Mungu ambaye yale ambayo yanamnufaisha huyu mwanadamu na ulimwengu nzima yote ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yule ambaye hana kasoro, hana upungufu katika ukamilifu, hakuna aliyokamilika kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala katika dosari hamna yoyote ambaye alikosa dosari ila ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu ambaye ana sifa hizo ndiyo mufassir, ndiyo musannif anasema bihamdillahi maulaya ibtidai, kwa himdi zake Mwenyezi Mungu maulaya, Mola wangu, mlezi wangu, msimamizi wangu, ibtidai, naanziliza. Maana naanza maneno haya, naanza hayo maneno kwa nini? Kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kurejeza shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ashkuruhu wa utbi'uhu thanai, na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na namfatilizia, wa utbi'uhu thanai, na namfatilizia sifa zangu za kumsifu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Juu ya jambo gani? Ala na'ma'u fina wal balai. Namsifu Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ala na'ma'u fina, juu ya neema zake nyingi aliyomimina juu yetu. Angalia neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemimina juu ya dunia hii, amemimina juu ya wanadamu, juu ya wanyama, viumbe vyote. Hamna kiumbe ambaye kiko juu ya mgongo ya ardhi hiyo isipokuwa inapumua, inapumua ndani, inapumua nje. Neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapepesa kulia, kushoto, inasikiliza mashariki, magharibi, kupitia neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inahitaji shukrani, shukrani ya dhati, shukrani iliyotakasika kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ala na'ma'u fina wal balai, anashukuru juu ya neema, kadhalika anashukuru juu ya mitihani, kwa sababu mitihani kadhalika inatokamana na nani? Inatokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya hiyo mitihani ndiyo kunako kunyanyua daraja ya huyu binadamu. Ndani ya hiyo mitihani ndiyo kuna wengine wanapomoshwa daraja. Hili swala la mtihani ni swala ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepitisha kwa viumbe vyote. Hamna katika viumbe, hamna katika wanadamu ambaye ataishi dunia hiyo bila ya kupitia mitihani. Walanabluwannakum bishay'in min alkhawf walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahakikisha, anathibitisha, anaondoa shaka katika akili, katika mawazo ya kila moja katika sisi kuhusu swala la mtihani. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Lanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Tutawatia katika mtihani, mupende musipende, tutawajaribuni, mufurahie, mushabikie, muhuzunikie, lakini mwisho ya siku lazima mtihani ya Mwenyezi Mungu ipite, ijiri juu ya kila mmoja katika sisi. Sasa hii ni mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana maudhui tofauti tofauti ndani ya hiyo mtihani. Kuna maudhui ya hofu, kuna maudhui ya njaa, kuna maudhui ya kupungukiwa na nafsi, kuna maudhui ya kukosa mali. Yote katika hili somo la nini? Hili somo la mtihani. Ndiyo mwenye Tabaraka anasema ala na'ma'u fina wal balai. Kisha anaingia katika ibara nzito, anasema ya kwamba tabaraka dhil ula wal kibriya tafarrada bil jalali wa bil baqa. Tabaraka ay ta'azama Allah Bi'azamatihi al-azaliyya wa taqaddasat dhatuhu biqudsiyatihi al-aliyya an sha'aib al-mithal fabaqiya jalla thanauhu fi uluhiyya wa huwa dhul ula. Anasema tabaraka, tabaraka dhul ula. Tabaraka ni kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa zote za utukufu ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametukuka, ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayati nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya istimali ya lafdhi hiyo kuonyesha utukufu wake. Tabaraka dhil ula, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye cheo, ndiyo mwenye daraja ya juu, tena sio kuanzia sasa, bali al-azalia ya zama na zama na zama, karni na karni, miaka na mikaka za nyuma nyuma huko zote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ndiyo tabaraka dhul ula. Tabaraka dhul ula wal kibriya, na sifa ya kibri ni sifa peke yake anayestahili nani? Mwenyezi Mungu peke yake. Hamna yoyote katika wanadamu ambaye anastahili sifa. Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema walahu alkibriyau fi samawati wal ardi. Lahu ni yake Mwenyezi Mungu. Hili lafdhi lahu ni lamu litamlik. Mwenyezi Mungu ndio anamiliki hiyo nini? Hiyo sifa ya kuwa na kiburi. Hastahili yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Anasema alkibriyau ridai wal azamatu izari faman naza'ani fi wahidin minhuma qasamtuhu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema alkibriyau ridai, sifa ya kibri, sura ya kibri hii ni sawa sawa na kishale na kilemba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni Mwenyezi Mungu anasema ni katika moja ya mavazi yake. Wal azamati izari, na ukubwa hii ni moja katika vazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sawa sawa na mfano ya kikoi, kitambi amevaa mtu vazi la chini na kilemba ni vazi la juu. Sasa mavazi hayo mawili ni mavazi ambayo anastahili Mwenyezi Mungu peke yake. Ndugu Waislamu, hatuzungumzii mavazi ambayo mimi na wewe tunavaa. Sasa usipeleke mawazo yako huko kwamba Mwenyezi Mungu anavaa vaa, Mwenyezi Mungu avae. Hana mavazi Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hastahili Mwenyezi Mungu mavazi. Afanyie nini Mwenyezi Mungu mavazi? Mwenyezi Mungu waliyadhu billah ana uchi gani ya kustiri ili ahitaji mavazi? Sawa? Mavazi msaidie Mwenyezi Mungu na nini? Hili material ya mavazi hiyo ni neema miongoni mwa neema ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapo tunapozungumza na likatolewa hili mifano, haina maana ya kwamba Mwenyezi Mungu ana mavazi anavaa, bali Mwenyezi Mungu ana cheo, Mwenyezi Mungu ana sifa, sifa ambazo na vyeo ambazo vyeo hivyo anastahili Mwenyezi Mungu peke yake. Sawa sawa, mifano imetolewa hapo ya kilemba na nini na kikoi, ni kama vile kilemba na kikoi kina nini? Kinastiri uchi ya nani? Kinastiri uchi ya mwanadamu. Sawa? Kinaambatana na mwili ya mwanadamu. Ile uliovaa huko juu inaambatana na nini? Inaambatana na kichwa yako, inastiri kichwa yako. Sawa? Ina mahusiano na mwili yako na ngozi yako. Sawa? Na ile ambayo unavaa kwa chini kadhalika ina nini? Inastiri uchi, ina mahusiano na nini? Na mwili yako. Basi hivyo hivyo sio sifa ya kiburi, ni sifa ambayo ina mahusiano na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu peke yake. Tunafahamu eh? Hii ni sifa anayestahili Mwenyezi Mungu peke yake.
Ili vazi ya kikoi na kishale na kilemba, ukimvua mtu inakuwa namna gani? Inakuwa ni vita, sio? Maana umemwacha uchi, sio? Sasa ole wako utakapojihusisha husisha na hili sifa ya kiburi, ufahamu ya kwamba una nini? Unataka kumwacha Mwenyezi Mungu uchi. Sasa binadamu mwenzako hatakuacha, kaifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapomvua mmoja katika mavazi yake, Mwenyezi Mungu atakuchekea, atakwambia wewe ni hodari. La shaka. Sasa ili vita wewe unaweza kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yule na tabaraka dhul ula wal kibriya. Hii ni sifa ya kibri ni yake Mwenyezi Mungu, na uachane naye kabisa, sio yako. Sawa? Usianza kupiga piga kifua mbele ya watu, nyinyi mtanijua, hamnijui. Hiyo sio yako. Wewe ni nani? Hebu jikague kague, angalia biography yako, wewe ni nani? Nenda nyuma huko katika biography yako utajipata wewe ni mdudu. Sawa? Wale wadudu wadogo wadogo, virusi tu namna hii. Yakhruju min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lumin faqadarna fa ni'mal qadirun. Alam nakhluqukum min ma'in mahin. Ndiyo biography ya mwanadamu. Sawa? Weke hiyo nini, weka hayo maelezo katika profile yako kwamba wewe ulikuwa ni mdudu. Sawa? Lingetokea tokea tu accident kidogo ikakanyagwa, basi wewe usingekuweko. Leo hatunge kuzungumza jina yako na mwili yako na urefu wako na mapana yako. Huyu ndio mwanadamu. Sasa usipendelee kuwatangazia tangazia watu ufalme wako. Wewe una ufalme. Sawa? Usitaketake kuwasifia sifia watu nafsi yako. Wewe huna lolote. Huwezi ukafanya lolote bila ya nini? Bila ya bonyezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia harakati yako toka asubuhi hadi jioni, ni bonyezi la Mwenyezi Mungu ilibonyezwa. Ndio ukaharakika mpaka ukafikia mpaka hapo. Sawa? Kwa hiyo katika dunia hiyo mwanadamu sio lolote. Sio lolote wala sio chochote. Hili mwili ni sherehe ya wadudu ndani ya mchanga. Sasa hiyo mwili isikudanganye kwamba eti mimi na kifua miraba minne. Hakuna. Wale wadudu wataitafuna na watabakisha lolote. Sasa usitishie tishie watu kwa kifua yako, kwa mwili yako. Sawa? Sasa huyu mwanadamu ana kiburi. Kwanza kiburi ambaye amejipachika ni kumfanyia kiburi Mola muumba wake. Anaitwa mara tano kwa siku kuambiwa ya kwamba Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ndiyo mkubwa, lakini anajikwasia, anajiwekea ukubwa kwamba na mimi vile vile mimi ni mkubwa. Kwa hivyo hiyo mnada ya Allahu Akbar mimi sitaenda kuitikia, mimi na ukubwa wangu nitakwenda kufanya mambo yangu. Unaona binadamu, kiburi ya mwanadamu anamfanyia kiburi mpaka mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaifa kwa mitume ya Mwenyezi Mungu tunafanya kiburi? Yale ambaye mitume wamekuja naye, ujumbe waliokuja naye mitume, leo sisi hatuko tayari kuyafuata, bali sisi tunakwenda kinyume na maagizo na mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini hiyo? Hili ni kiburi kwa wajumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kiburi yetu tunamalizia pale kwa wanadamu wenzetu. Kila mmoja anajitangaza tangaza, kila mmoja anaonyesha onyesha na nguvu zake. Sasa hili halistahili kwa yoyote isipokuwa ni kwa nani? Tabaraka dhul ula wal kibriya. Mwenyezi Mungu ndio anastahili kiburi. Sawa? Kiburi anastahili nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa katika dua zake alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu sana, Allahumma inni a'udhu bika min nafhatil kibriya, e Mwenyezi Mungu, mimi najilinda kwako na hizo chechezo, sawa, na hizo pumzi pumzi na hizo kupuliza puliza ya nini, ya sifa ya kibri. Mara kwa mara shetani na anatiatia katika nini, katika mawazo yako. Muda baada ya muda shetani anakukumbusha kumbusha kwamba wewe ni kitu, wewe ni fulani, lazima watu wakuheshimu, lazima watu wakuinamishie. Kwani hawakujui katika mtaa hiyo wewe ni nani? Hebu waonyeshe. Sasa hii ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu kila wakati, kwa sababu zama nafsi shetani itakapopulizia hilo nafahati alkibri na wewe ukasalim amri, basi ufahamu ya kwamba ndio kupomoka kwako, ndio kumalizika kwako. Shetani alikuwa nani? Kabla ya yeye kuingia katika kosa, alikuwa ni kiumbe ambayo ni mwenye heshima kubwa sana. Daraja yake ilifika mpaka ikapanda juu ya malaika. Lakini wapi ilikuwa downfall ya shetani? Alianza kupomoka lini? Wakati gani? Lini mvua ilianza kumpiga shetani? Sawa? Tunasema hivi, sio? When did that rain start falling on us? Sawa? Ukitaka kujua hiyo, angalia ndani ya nafsi yako. Utajua hiyo mvua ilianza kunyesha lini. Shetani mvua yake ilianza kumpiga wakati pale na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sawa? Hapo ndio matatizo ilianza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha malaika wote, usjudu li Adam fasajadu illa Iblis. Hapo mvua ilianza kumchapa vizuri sana, na mwisho akanini, akapomoka kutoka katika ile daraja iliyokuweko. Sawa? Alikuwa ndio supervisor ya malaika wote. Sawa? Lakini ilipokuja amri hiyo akakataa, basi aliteremshwa daraja. Na ila qiyam saa khalidina fiha, yeye ndio wa kwanza wa kuingia wapi? Wa kuingia motoni. Na yeye alichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi ya Rabbi, mimi na usiniache peke yangu huko motoni, mimi sitaweza kusurvive peke yangu. Nipatie patie na wafuasi. Sawa? Nipatie patie na wafuasi. Na wewe Mwenyezi Mungu na niakhirishe kidogo nipate idadi kubwa mpaka yaum al-qiyama nisife. Andhirini ila yaumi yub'athun. Mwenyezi Mungu nipatie muda mpaka yaum al-qiyama. Wewe angalia hiyo hesabu ya mpaka yaum al-qiyama. Sawa? Wale ambaye wataingia katika hiyo mfugo ya shetani ni wangapi? Watoto na mababa na watoto wao na wajukuu na vilembe vilembekizi na karinizo zote, wote shetani anawaingiza wapi? Aende wakaote moto pamoja naye wapi? Ndani ya moto wa Jahannam. Moto wa Jahannam sio wa kuota, ni moto wa kuunguza, wa kuteketeza. Tena kuteketeza na kuunguza ya bila kifo, hakuna kifo huko. Huko zoezi ni moja tu, khalidina fiha abada, adhabu na uchungu ya khalidina fiha. Sasa ile sifa ya kibri hiyo sifa sio ya mwanadamu, hapana. Hiyo ni sifa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio anastahili. Kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndio ana ukwasi, yeye Mwenyezi Mungu ndio ana utukufu, yeye Mwenyezi Mungu ndio ana ufalme, yeye Mwenyezi Mungu ndio ana kila kitu. Hamna chochote ambacho kimempungukia Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mwenyezi Mungu hahitaji msaada yoyote, hahitaji mwongozo, hahitaji nasiha ya yoyote. Sasa huyu ndio nani? Huyu ndio na Tabaraka dhul ula wal kibriya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mwenye tabaraka, tabaraka dhul ula wal kibriya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye utukufu na ndiyo mwenye cheo cha juu na ndiyo mwenye cheo cha sifa ya kiburi. Tafarrada vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hizo sifa zote zimemsaidia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafarrada bil jalali wa bil baqai, Mwenyezi Mungu amepwekeka. Tafarrada bil jalali, katika utukufu hakuna yeyote ambaye ana nini na anashirikiana na Mwenyezi Mungu katika swala la utukufu. Iko angalia viongozi na matajiri na maraisi na wafalme wa dunia, kuna yule ambaye anasogea sogea karibu na Mwenyezi Mungu, kuna yule ambaye cheo chake kinafikia fikia cheo cha Mwenyezi Mungu? Hamna. Kwa hivyo cheo zote Mwenyezi Mungu amepokeka naye, ni yake peke yake. Wanadamu sisi wengine zile ambazo tumepatiwa ni za muda, sawa? Amepatiwa huyu mwanadamu cheo cha urais ya muda, sawa? Muda ya kwanza, muda ya pili, sawa? Muda ya tatu watu hawakupatii. Inaletwa nini? Inaletwa katiba hasa inakuzuia na kusimamia muhula ya nini? Muhula ya tatu. Kama wewe ni mzuri, fanya uzuri yake katika fanya uzuri yako katika mihula hizo miwili, sawa? Usitaraji kwamba wanadamu watakuongezea tatu. Wako watu wengi tu na Kenya hiyo ambaye wana fikra nzuri, wana vision nzuri. Wacha vision zako 2030 sijui 20 ngapi, hata haijatekelezwa hata moja. Wako watu wanazo. Sasa wewe usije ukagandia pale kwa sababu mimi nimekuja na harakati ya vision 2030. Wewe mwenyewe utakuweko hiyo 2030. Sawa? Sasa katika wenye cheo hamna yule ambaye cheo zaidi nani? Zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akikupatia wewe basi usi nini? Usitakaburi ndani yake. Usione wewe na ndio wewe baada yako hakuna mwingine. La, walipita wengi sana hapo. Wewe sio wa kwanza hapana. Sawa? Kina Firaun walikuwa hapo wakafikia daraja ya ukiburi yao mpaka wakasemaje? Ana rabbukumul a'la. Mimi ndiyo Mola wenu yule wa Na mwisho ya siku habari yake katika taarifa za habari ilikuwa je? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwangamiza mzima mzima, akawa anazamishwa ndani ya maji. Matama zaidi ya mapipa ziliingia hapo ndani ya kanwa ya Firaun. Angalia uzito hiyo ni kiasi gani? Angalia uzito ile tangi ile inabeba maji kiasi gani? Ni 500. Ni 500 1000 8000 sio? Sasa imagine 8000 umemimina ndani ya tumbo yako hiyo. Hapo kuna kuponea hapo. Hapo uponei. Sawa? Huyu nani? Huyu yule ambaye alisema kwamba ana rabbukumul a'la. Habari zake jioni ilifika kama hivi. Khasafna bihi wa bidarihi al-ardhi. Yule nani yule Qarun, sawa? Alisema kwamba inama utituhu ala ilmin indi. Hiyo mali nimepatiwa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya elimu niliyokuwa nayo. Mimi ni mtu msomi sana, nimesoma vizuri, sawa? Najua finance na nini, kila kitu economy mimi nimesoma bana. Lakini jioni hiyo habari zilizofika katika mitandao na katika idhaa za redio ilifika habari gani? Khasafna bihi wa bidarihi, tulimdidimiza yeye pamoja na mali yake ndani ya ardhi, shubiri baada ya shubiri, anazama huyu Karun ila yaumil qiyama. Unaona ukubwa hiyo? Sawa? Unaona huko kujikosea mwanadamu anamalizikia pale. Sasa tabaraka dhul ula wal kibriya tafarrada bil jalal, amepokeka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu, amepokeka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwa heshima na taadhima, ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo anastahili hiyo. Wabilbaqai, kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepokeka katika swala la kubakia. Hamna yoyote atakayebakia katika dunia hiyo ila ni nani? Ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Yabqa, itabakia, wajhu rabbika, dhati ya Mola wako ambaye sifa zake ni jalali wal ikram. Huyu peke yake ndiyo. Liman almulku leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapouliza siku hiyo katika mawqifu alqiyam, baada ya kufisha viumbe vyote, akafisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malakul mauti yule ambaye alikuwa amewakilishwa juu ya wanadamu katika zoezi nzima la kuokoboa roho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kummaliza na malakul mauti, Mwenyezi Mungu atauliza limanil mulku leo, nani ndiyo atakayemiliki siku leo siku? Kimya, hakuna jawabu, hamna yoyote atakayefurukuta, kwa sababu wako wapi hawa wa kufurukuta? Kullu nafsin dhaika, zote zilionja mauti, zote zimekwenda katika nini? Katika marhala ya umauti. Hata na huyu malakul mauti kadhalika, yeye vile vile amepitia huko. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio nani? Ndio tafarrada biljalali wa bilbaqai. Hakuna mwingine, hakuna mwingine atakaye nini? Atakaye bakia. Anasema mwenye tabaraka, anasema wasawa almaut baina alkhalqi turra fakulluhum rahainu lilfana. Sawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesawazisha, amefanya katika mustawa moja, amefanya wanadamu wote wana nini? Wana grade moja. Wapi? Katika swala la mauti. Katika swala la mauti sote tuna nini? Tuna exceeding expectation, EE. Hakuna below expectation hapo katika swala la mauti. Hakuna meeting expectation, hakuna. Sawa? Sote katika mauti na grade yetu ni exceeding expectation, EE. Sawa sawa. Maana kila moja atafanyaje? Ataonja hiyo mauti. Kila moja ata nini? Atapiga tama ya hiyo kinywaji. Kullu almautu ka'sun wa kullu nnasu sharibu. Mauti ni kinywaji, na hicho kinywaji kila moja atakunywa hiyo kinywaji. Aidha uwe unywe mzima, unywe nusu, sijui robo tatu, lakini mwisho ya siku kila mmoja atakunywa. Hakuna yule ambaye ni special hapo. Katika hili zoezi hakuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Anasema kullu man 'alayha fan. Anasema kullu nafsin dha'iqatul maut. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Kul yatawaffakumul malakul maut alladhi ukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Unaona ayati hizo? Mwenyezi Mungu anadhibiti, anafunga milango yote, dirisha zote anafunga, kwamba hapo hakuna kupenya kwa yoyote. Hakuna yule atakayetoboa toboa shimo hapo ukutani eti akwepe hili swala. Yatawaffakumul malakul mauti alladhi ukila bikum. Walau kuntum fi burujin mushayyada labaraza alladhina kutiba alayhimul maut. Hata mngalikuwa katika majengo yaliyofungizwa, majengo yaliyozingirwa na nyaya za umeme, majengo ambayo yamefungizwa na milango ya chuma, majengo ambayo walinzi wake ni wanyama hawa hatari, labaraza alladhina kutiba alayhimul maut.
Yule ambayo imeandikiwa sana dakika na sekundi na siku na sehemu na mazingara, hiyo itamfika. Amna ujanja hapo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesawazisha. Tajiri inamfikia, rais inamfikia, mfalme inamfikia, jamaa wa barabarani inamfikia, yule maskini sijui ya wapi inamfikia, na wale wanyama wote unaofikia. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Unaona? Hapo hakuna moja special hapo. Na likija ili mauti, basi kila mmoja anarudi mkono mtupu. Kusanya kadiri utakavyokusanya, sawa? Beba beba, kusanya kusanya hapa na pale, potelea mbali, usijali halali ama haramu, lakini fahamu ya kwamba hutaenda naye popote. Hata jamaa na wakushonee nini mfuko ndani ya sanda yako, atiweleke kutu gurushtote kandu ilanza ikoromo bure yako ukanfuma na dola skulu kekutu hakuna. Takhrujuna min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, mmetoka huku katika uzao ya wazazi wenu, mlikuwa hamna lolote, hamjui chochote, mkono wenu ilikuwa tupu. Sasa kurudi vile vile inakuwa namna gani? Unaona ile mtoto akitoka tumboni mkono huo na akiondoka duniani bwanadamu mkono inakuwa namna gani? Amekuja duniani kwamba kwa kandarasi ya nini? Kukusanya. Ule mtoto inshallah inaona inshallah kwamba contract yake duniani ni kusanya kusanya, lakini mwisho wa kandarasi inakuwa namna gani? Mkono sasa hakuna chochote, anakwenda naye. Sawa? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa almauta baina alkhalqi turra fakulluhum rahainu lilfanai, kulluhum, wanadamu wote hawa, viumbe wote hawa, rahain ni rehani ya kuondoka. Nini rehani? Rehani ni kitu ile ambayo unapatiwa baadaye inahitajika. Sawa? Umepungukiwa pungukiwa na hela kidogo, unakwenda kwa Bwana Shafii pale, akutu na simu taiji rehani, unaona 20,000 baadaye na mbijanja nini. Sawa? Akipata 2,000 anarudisha na kwa Shafii na 2,000 yake, na Shafii anamrudishia nini simu yake. Sawa? Rehani. Sawa? Sasa wanadamu sote sisi na ni rehani. Sawa? Tumeletwa hapa duniani kwa muda kidogo tu basi, alafu baadaye Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anatuchukua. Sawa? Ndio Mtume anasema kun fi dunya kaannaka gharib au abiri sabil, ishi maisha yako duniani sawa sawa na nani? Na abiri sabil, na mpita njia, ama maisha ya mgeni. Mgeni ugenini huko anakwendaje? Anakwenda kwa masiku mangapi? Anapiga kambi huko ugenini? La, anakwambia jamani, mimi nimekuja wiki moja tu, siku mbili tatu nitarudi. Sawa? Na yule mpita njia kadhalika ni dharura ya safari yake, ametoka kidogo, sawa, amepungukiwa pungukiwa kidogo, basi ametua katika stage fulani hapo Kibera siku moja mbili tatu, akiendelea mbele na nini na safari yake. Sasa sisi tumeletwa hapa duniani ni rehani ya kuondoka. Sawa? Ikija mauti tutaondoka. Anasema Mwenyezi Mungu, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wala yastaqdimun. Itakapofika hiyo nini, hiyo tikiti hiyo, sawa? Itakapofika hiyo nini, hiyo visa hiyo, sawa? Itakapofika nini, itakapofika hizo taarifa hizo za kwamba leo ndiyo jamaa fulani, ndiyo bwana fulani anaondoka, basi simu hiyo haiwezi ikabadiliwa eti iwe ni ya mtu mwingine. Wala siku hiyo haiwezi kanini na ikaghairishwa hiyo siku eti isiwe ni Jumamosi iwe ni Jumapili, amna. Wala mazingara na iliyoandikwa kwamba ndiyo kifo yako haiwezi kabadilika. Utabakia katika mazingara ile ile tu.
Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa. Saa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hatapunguza wala haitatangulizwa. Yako itabakia ni ile ile. Hiyo mshale kwako haitasonga, sio ya sekundi wala sio ya madakika wala sio ya saa. Ya watu wengine itasonga. Hata na saa iliyo mkononi kwako hiyo pia itasonga, lakini ile yako haitasonga. Sasa hiyo unayevaa mkononi ni ishara, na hiyo tuliyoangata huko ukutani hiyo ni ishara, inatuashiria kwamba hiyo mgigata na kurogeri inatupeleka karibu na nini? Karibu na kaburi. Usione kwamba ile saa inazunguka tu namna hiyo. Ile saa ni information tosha, ile ni taarifa ya habari ndio kwamba saa moja imekatika, sawa, na dakika 40 imekatika na sekunde 30 imekatika, inazunguka namna hiyo. Sasa ikija yangu mimi na wewe haitasimamishwa na yoyote, wala haitaongezwa wala haitawekwa mbele iende mbele, hapana, itabakia pale pale. Ya huyu fulani ni saa 6 na dakika 16, sawa, na sekundi 16. Unaona hizo sita? Hizo sita ni zako, sio ya mtu mwingine, sawa. Sasa hapo hamna nini? Hamna ujanja. Nani huyu mjanja huyu? Wa kwanza alikuwa ni nani? Nani ndio ana hodari hiyo? Nani ndio ana hiyo ujanja? Hiyo teknolojia anaye nani? Nani aliyosomea hiyo digrii ya kukwepa kwepa mauti? Nani ndio ana hiyo shahada, hiyo PhD ya kumtoroka malakul maut? Hakuna, sio? Na sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa almauta baina alkhalqi turra, amesawazisha Mwenyezi Mungu umauti, zoezi nzima la kifo, baina alkhalqi turra, baina ya viumbe wote, hata na wale wadudu sisimizi pia, kullu nafsin dha'iqatul maut, hata na yule nzi anayepuruka puruka yeye pia ana kullu nafsin dha'iqatul maut. Sawa? Yule ndovu mkubwa yule kadhalika pia ana kullu nafsin dha'iqatul maut. Yule samaki baharini yeye vile vile kullu nafsin dha'iqatul maut. Sawa? Ile ya yule samaki ni wewe kwenda kumtega na kumtia ndani ya nini, ndani ya karai ya mafuta kumkula. Hiyo ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaona? Huyu kifo yake imekuwa sahani nzima. Sawa? Anakwenda wapi? Anakwenda nini ndani ya tumbo ya binadamu, sio? Mwisho mwanadamu anamimina wapi? Basi khalas, mambo yake ndio. Hakuna nini? Hakuna kwenda kuulizwa yawm al-qiyama, wewe uliishije vipi bwana samaki duniani? Hakuna. Hana swala, hana zaka, hana saum, hana lolote. Sawa? Hawa yawm al-qiyama wataambia kunu turaba, kweni mchanga, biashara yenu imekwisha. Lakini ole wako, mimi na wewe tutaulizwa. Toka siku ya kwanza, sawa? Toka saa ya kwanza, toka hela ya kwanza uliyopata. La tazalu qadama abdin yawm alqiyama hatta yusalu, hakuna kupiga hatua moja isipokuwa kila mwanadamu yusalu an arba'in, ataulizwa mambo manne: umruhu, maluhu. Sawa? Ataulizwa mwanadamu umri yake, ataulizwa mwanadamu mali yake, ataulizwa mwanadamu siha yake, ataulizwa mwanadamu uhai wake, aliishije duniani. Kwa maisha yako duniani ilikuwa tu ni kusherekea, sawa? Ulikuwa na napati nyingi sana, sio? Basi utamwambia Mwenyezi Mungu, Na kama Mwenyezi Mungu alikuwa amekuleta hapa duniani uje usherekee sherekee party. Sawa? Unasherekea sherekea tu. Ma khalaqna samawati wal ardi wama bainahuma batil dhalika dhannu alladhina kafaru. Mwenyezi Mungu anasema mbingu na ardhi hiyo hatukuumba rebo, hatukuumba hiyo mbingu na ardhi watu waje warukerukie tu hapo washerekee sherekee wachezechezee tu mchezo tu bwana. Hapana. Ili ardhi na ile mbingu imeumbwa kwa maksadi, na maksadi yake na ni kumsahalishia mwanadamu maisha juu ya mgongo ya ardhi hiyo. Mvua na mbingu imteremshie maji na ardhi imtolee chakula, apate kuwa na siha sawa, apate kuwa na afya nzuri, apate kuwa na nguvu nzuri. Amwabudu nani? Amwabudu Mwenyezi Mungu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lakini wewe umekuja hapo umegeuza meza, umefanya kwamba hiyo ardhi umetandaziwa ufanye ucheze tu, unacheza usiku na mchana. Alafu jamaa anakuambia yomde kura gomgom, yomde kura gomgom kura na munde. Yomde taki ya kura gomgom de. Hiyo ni umri yako ndio inakatika, wewe una habari. Ramadhan tasana de gijere, gijere kura wende, ita ya gijere me ita gamburu gita. Ta? Ramadhani haikimbii. Ni watu ndio wanakimbizwa waondoke katika Ramadhani, na wengi tu wanaondoshwa, lakini Ramadhani inabakia kwa sababu inakwenda ikirudi, inakwenda ikirudi. Sisi tukienda tunakwenda kabisa, haturudi. Sijui tunaona hiyo. Nani ndio amerudi? Ile Ramadhani ya jana alikwenda, yuko kuna mwingine amerudi. Oh, atide fi ajarkana nisitu fi Ramadhan ta 2025 mali manja shuru fi wamekwenda na tume nini, tumefunga hiyo chapter yao. Hata ikitokea urudi wewe utarudishwa. Uenda gari soshi nini? Haso tunakabari barjiza magua hakuna. Sasa Ramadhani haikimbii. Ramadhani inatukimbiza tuondoke. Sawa? Na amali yako kama ni nzuri basi utapatiwa nafasi tena kukutana na huyu mgeni mwakani. Lakini amali yako kama ndio ya kuchafuka basi utafukuzwa na Ramadhani. Sawa? Ili mwakani akija asipatane na wewe. Wewe mwaka jana ulimchafua chafua sana. Sawa? Na kwa hiyo Mwenyezi Mungu sawa al-mauta baina al-khalqi turra fakulluhum rahainu lilfana. Viumbe wote hao ni rehani ya nini? Ya kuondoka. Kullu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi itaonja hiyo mauti. Na hiyo ndiyo uslubu ya Mwenyezi Mungu kuondoa wanadamu juu ya mgongo yake. Sawa? Anatuondoa moja baada ya nyingine kwa njia ya nini? Kwa njia ya kullu nafsin dhaikatul maut. Na anasema mwenye tabaraka, wa dunyana wa in milna ilaiha wa tala biha almata'u ila inqidai ala inna ar-rukuna ala ghururin ila dari al-fana'i min al-ana'i. Wa duniana, na dunia yetu hiyo, dunia yetu mambo leo hiyo, dunia yetu hiyo ya sayansi na teknolojia hiyo. Wa duniana wa in milna ilaiha, na laiti tungalipondoka katika kupenda dunia hiyo, laiti tungaliegemea sana Katika kupenda dunia hiyo. Watala biha almata'u, na starehe ya dunia hiyo ikarefuka, na mtukawa na muda mrefu mrefu ya kustarehe juu ya dunia hiyo. Ila inqidai, inakwenda dunia hiyo na urefu yake, inakwenda dunia hiyo na starehe zake, inakwenda kila siku ikikatika. Alikuwa na gari, haishi na hiyo gari yake miaka 50. Alikuwa na majumba, haishi katika hayo majumba miaka 80, 90, 100. Na alikuweko na watoto, haishi na hao watoto miaka hizo, hapana. Oa kadiri utakavyooa na jumlisha mahesabu, ondoa mahesabu, lakini hutabakia hapo. Kila siku inakwenda ila inqidai, ikikatika, ikimalizika. Hela kadiri utakavyokuwa nayo inakwenda ikimalizika. Sawa? Magari na majumba, wake na watoto na zote za dunia zile ambayo utakuwa unakusanya kusanya, fahamu ya kwamba inakwenda ikimalizika. Mahesabu hayo ni mahesabu ya kuondoa, sio mahesabu ya kujazia, ya kuongeza. Hapana. Wa duniana, na hii ni dunia yetu tunaipenda, sio? Tunafanyia juhudi zote, mtu potelea mbali, hajali halali wala haramu, yuko tayari kuua kwa sababu yeye apate nini? Apate dunia yake, sio? Yuko tayari kudanganya kwa sababu apate nini? Apate dunia yake. Wakati ambapo hiyo dunia, inama alhayatu dunya mataa, Mwenyezi Mungu anasema uhai wa dunia hiyo ni mataa, ni starehe ndogo, starehe ya muda mfupi, starehe ya muda mchache. Uchache wake ni miaka 10, miaka 20, miaka 30, 50, 60, 70, 80, 90, 100, na hizo ni miaka michache sana. Wewe angalia hizo miaka 80, 90 ni ngapi kwa mahesabu ya dunia hii? Toka hiyo dunia ilipoumbwa mpaka sasa, 80 ngapi, 90 ngapi imepita hapo? Ngapi? Nyingi sana. Sasa hiyo yako 50 ya kubambanyia bambanyia tu hapo unaona ni nyingi, ni wapi hapo? Fikiria na waza mawazo ya ndani sana. Maisha ya kaburini ni miaka mingapi? Wamekwenda mababu na mababu na mababu, wamelala huko, sawa? Miaka zao hapo duniani tunaona zilikuwa ngapi? Wala jidide okanisi sijui sana kama sana 80. 80 ngapi imepita akiwa hai sasa? Ngapi 80 imepita? Ime double, ime triple, sio? Sasa ni wapi? Ndio watu watakapofufuliwa yawm alqiyama wataulizwa, kam labithtum fil ardi adada sinin, jamani nyinyi mmeishi duniani miaka mingapi? Labithna yawman au ba'da yawm. Watasema ya Rabbi, tumeishi siku ama baadhi ya siku, toka asubuhi hadi jioni. Maana ukifanya comparison ya hizo miaka hazilingani. Ujamaa ameishi kaburini na millennium 5 na duniani aliishi miaka 50. Ni wapi na wapi? Ukienda kuulizwa huko utasema ulikuwa umeishi miaka mingapi? Ndio makafiri wanasema yawman au ba'da yawm, ashiyatan au duhaha. Ilikuwa ni asubuhi moja, ilikuwa ni jioni moja tu ya. Sasa hizo miaka, hizo masiku chache, wewe unahurika ndani yake, unamsahau Mwenyezi Mungu, unasahau haki yako kwa Mwenyezi Mungu, unasahau kwamba wewe na ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Sawa? Vishawishi vidogo tu hapo vina kuchanganya akili mpaka unamfanyia Mwenyezi Mungu ibada ya msimu. Unamkujia kujia hapo Mwenyezi Mungu msimu ya Ramadhani.
Inama alhayatu dunya mata'un, hii ni starehe ndogo tu. Huko mbele kuna safari ndefu sana, kuna safari ndefu sana. Hili safari ndefu, mimi na wewe tumejiandaa vipi? Yapi zawadi tumechukua katika hiyo safari? Unajua, ya wiki moja, ya mwezi mmoja, jamaa anatengeza mkatikuta na box mbili, box tatu, anakwenda kukaa tu mwezi mmoja, tena hata haendi kule peke yake, anaenda kula na watu, lakini furushi kubwa namna hiyo, kiara kaburu wa mura mo. Sawa? Hiyo ni ya mwezi mmoja, wiki mbili, tatu. Sasa ya akhera umetengeza mkatikuta ha? Ama bado unategea tegea? Na inshallah nabi toba na Ramadhan kan tena biso toba, bado unategea tegea. Una mkataba na Mungu, una ukoo gani na Mwenyezi Mungu? Ujirani gani unaye baina yako na Mungu? Mungu ana urafiki gani na wewe? Sawa? Sasa wa duniana, na hii ni dunia yetu, isitudanganye. Wa in milna ilaiha, na japokuwa tumejitegemeza kwa dunia, kila kitu yetu yote tunataka kutoka hapo duniani. Watala biha almata'u, na starehe pia ikarefuka hiyo dunia, na ila inqidai, inakwenda ikikatika. Hiyo dunia ni imezeeka sana. Hiyo dunia ni kongwe. Hisabu toka Adam ilimeza wangapi mpaka leo? Angalikuwa huyu ni binadamu kiumbe, angalikuwa na sura gani? Hebu sawiri hiyo dunia ingelikuwa ni kiumbe, ni binadamu, ni kiumbe tabaa, lakini ni kiumbe ambaye sio kama vile mwanadamu. Angalikuwa ni kama vile mwanadamu, angalikuwa na sura kiasi, angalikuwa na sura gani? Mitaro ngapi ingekuwa imechoreka katika uso yake? Imezeeka sana. Lakini kila anayekuja anaona ndio dunia bado mpya. Wazee wanasemaje? Dunia amuru sose vede. Amur uferte ku. Ma fa amuru taan fi dunia. Kalas dunia de amur min zaman. Sare gi ferte ku, gi kalas. Gi ferte ku. Wa dunyana wa in milna ilayha wa tala biha almata'u ila inqidai. Inakwenda inakatika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila kunapopambauka, sawa, dunia inatoa taarifa yake, jamaa, mimi ni siku mpya, sawa, nikienda sirudi, sawa. Sasa chukueni mazuri na kwa siku mpya ya leo, kwa sababu itakapokwenda haitarudi tena. Angalia leo tarehe ngapi? Na tarehe ngapi leo? Tarehe 8 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3 mwaka 2025, sawa? Hiyo haitarudi. Tafuta, jaribu kuificha ficha na katika diary hiyo haitarudi tena. Hiyo imekwenda, imekwenda kabisa. Sasa haijakwenda bure, imekwenda na kila jambo ambalo wewe umefanya juu yake. Imekwenda kusajiliwa, imekwenda katika rekodi yako, inakusubiri siku hiyo hiyo Kiyama. Utakapofika pale itavutwa hiyo faili ya hiyo siku, tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025, toka asubuhi ya ujamaa hadi jioni yake itapekuliwa pekuliwa hizo masaa 24. Alifanya nini? Hapo hakuna kuponea. Hapo hakuna kuponea.
Ila tu Mwenyezi Mungu atufanyie nini? Atufanyie hisaban yasira. Bila ya hiyo hamna kukwepa. Ndio tumeomba Mwenyezi Mungu atufanyie nini? Atupatie kitabu yetu. Ama man utiya kitabahu biyaminihi. Lakini wale wetu hiyo kitabu itakapopeana bishimalihi, fayaqulu ya laitani lam uta kitabi walam adri ma hisabi ya laitaha kanat alqadi ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu. Hiyo daftari itakapopeanwa kwa mkono wa kushoto, ikapeana kwa nyuma ya mgongo, sijui hata hii nyumba ya mgongo itakuwa namna gani, sijui mkono yako itachomolewa na nyuma, wewe utakwenda kujulia huko. Lakini Mwenyezi Mungu amekwisha kusema amma man utiya kitaba waraa dhahri, na Mwenyezi Mungu husema waraa dhahri, hiyo ni hakika, hamna uongo hapo. Basi wewe utachukua kitabu kwa mkono wa kushoto nyuma ya mgongo. Sasa wewe utajua huko vile utakapochukua hiyo nyumba, nyuma ya mgongo itakuwa namna gani, utajua huko. Sawa? Wa dunyana wa in milna ilaiha wa tala biha almata'u ila inqidai, inakwenda ikimalizika, haikwendi ikiongezeka, hapana, haiendi ikiongezeka, inakwenda ikipunguka. Anasema ala inna rukuna ala ghururin, ala yu anakutanabaisha Mwenye Tabaraka anakutanabaisha, anasema tanabai, amka, zindukana kutoka katika usingizi hiyo. Sawa, amka, burukuka, kumekwisha nini? Kumekwisha kucha. Ndio tunasema hivyo kama kumekwisha kucha nini inatakikana? Harakati, sio? Mguu mosi, mguu pili, nenda ukatafute nini? Ukatafute riziki, sawa? Ndio kumekucha, sawa? Sasa Mwenye Tabaraka hapo anasema ala, ili ni tamko la kumtanabaisha mtu, inna rukuna ala ghururi, hakika hili nguzo ambaye wewe umejitegemeza, ambaye ni nini? Dunia, Hiyo nguzo ni ya kukughuri, hiyo nguzo ni ya kukudanganya, hiyo nguzo haibakii, hiyo nguzo inaondoka. Sasa usishikilie hiyo nguzo ukaona ya kwamba haitaondoka, itaondoka na wewe vile vile utaondoka. Hiyo dunia mataun hayatu dunia, ad-dunya fania, dunia ni yenye nini? Kuondoka. Hiyo nguzo hiyo haitabakia. Hiyo inakudanganya, inakuambia tu wewe bado, wewe bado, wewe bado kijana, wewe bado, wewe bado, endelea kufanya fanya tu hizo hizo, utakujia baadaye. Hiyo ni nini? Ni ghurur. Fala yaghurannakum alhayatu dunya wala yaghurannakum billahi algharur. Shetani asiwaghurini, asiwadanganyeni na uhai wa dunia, akawaambia kwamba uhai wa dunia hiyo haimaliziki, kama vile yeye alivyoomba nini Mwenyezi Mungu kwamba asiondolewe, sio kwake. Lakini kwa kweli binadamu unazeeka, unamalizika, sio? Sasa ili kutegemea dunia hiyo, hiyo dunia hiyo ni nguzo ya kumghuri mwanadamu. Ala inna rukuna ala ghururin ila dari lfana min alana, inamghuri mwanadamu, inamdanganya mwanadamu. Hiyo dunia inampeleka mwanadamu katika darul fana, katika nyumba ya kumalizika. Sawa? Ni nyumba ya kumalizika, sio nyumba ya kubakia. Darul baqa ni darul akhira, huko ndiko kunako nini? Kunako kubakia, kwa sababu maisha huko ni khalidina fiha, lakini maisha hapo duniani, kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil.
Alisema yule mshairi, man asha alfan wa alfain fala budda min yasirun ila qabri. Angeliishi mwanadamu miaka 1000 na 2000, basi hamna budi huyu mwanadamu yauman min ayyam, siku miongoni mwa masiku atakwenda safari ya kwenda akhera. Lakini kwanza kufika akhera utakwenda namna ya unapitishwa ndani ya hiyo kitu figuruguru deini, ndio unakwenda wapi? Guruguru alfi minjua ardhi ndio ina huko ndio kuna nini? Kuna forklift pale, sawa? Kuna huko kuna speed train itakupeleka ila wapi? Itakupeleka akhera. Utapuruka pale, utafanya mazingaombwe ati kufumba na kufumbua. Pitishwa kwanza hapo hiyo barabara. Hiyo barabara ndefu sana hapo, utapitia miaka mingi sana. Karne na karne hapo utapitishwa hapo. Ukienda wapi? Huko akhera utafika huko siku ambaye wanufikha fi sur fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Itakapovuziwa hiyo baragumu, ndio sasa watu wataondoka hapo katika hiyo dunia. Ndio wataondoka hapo watu wakienda wapi? Wakienda katika maisha ya khalidina fiha abada. Hiyo maisha ya khalidina fiha abada ni imma fil janna wa imma fi nar. Sasa wewe fanya maamuzi, fanya your multiple choices vizuri, sawa? Na hiyo shading hiyo choices unafanya hapo duniani. Sasa ndio unaanza kujaza. Sawa? Nataka kwenda khalidina fiha abada peponi, ama nataka kwenda khalidina fiha abada motoni. Unafanya maamuzi hapa. Na alisema mwenye tabaraka, waqati'uha sari'u dha'ni anha wa in kana alharisa ala thawa. Qati'uha, na mwenye kupita katika hiyo dunia safari yake huwa ni ya haraka sana. Sari'u dha'ni anha, kila yule ambaye amezaliwa juu ya mgongo ya ardhi hiyo, safari yake juu ya mgongo ya ardhi hiyo ni safari ya haraka sana. Wewe angalia, juzi tu ulikuwa mtoto mdogo, sio? Na yule ambaye amepatapata nini kumbukumbu zake vizuri, amehifadhi na ana picha yake, sawa? Muda baada ya muda anaonyesha wenzake, aina de akan picha hiyo madansa kana pada kan si mia kana ngago kweli, sawa? Jamaa anasema hiyo ndio picha yangu. Unaona nilipokuwa mdogo hadi nilikuwa mzuri. Sasa angalia ile picha na angalia picha ambayo wewe unaye sasa, inafanana nini? Ndio imetokea hapo katikati, dharubu ya maisha. Hapo mambo mengi sana yalipita hapo, maradhi, tabu, shida, janga, nini, imekufyeka fyeka. Ile picha inaonyesha namna gani? Ilikuwa inaonyesha kwamba wewe ni mtoto na tena mtoto mnene hapo, sawa, mashavu yamening'inia, sio? Lakini vile unakuwa kuwa na dunia hiyo imekufyeka fyeka, imefyeka fyeka mashavu yako, na umekamua kamua na mafuta yako, na saizi ukiangalia hata unajuta desi kana na waredeka ngeko sana tarwa na magani kande. Sawa? Siamini kama hiyo kama ndio. Angalia huyu mtoto na alikuwa anakula vizuri, ulikuwa unakula vizuri, sio? Ulikuwa unanyonya tu, sio? Ulikuwa unakunywa maziwa yenyewe tu, sio? Hata ile mazito na madharubu anayepitia ya wewe kupata hiyo maziwa ulikuwa hata una habari. Sasa baadaye ikawa sasa wewe ndio upitie katika process nzima ya kupata hiyo kula. We, sio rahisi.
Sasa waqati'uha sari'u dhani anha, na mwenye kupita katika dunia hiyo anapita haraka sana. Juzi tu na alikuwa miaka 2 miaka 3, sawa? Sasa na amekuwa ngapi? Amekuwa 30, amekuwa 50, amekuwa 60 na sawa? Na wa in kana alharisa ala sawa, japokuwa huyu mwanadamu anakuwa na ile pupa ya kutaka kuishi kwingi, sio? Lakini kupita hapo anapita haraka sana. Juzi alikuwa mtoto na akaingia kidogo akawa ni barobaro, akatoka katika ubarobaro akaingia katika utineja, akatoka katika utineja akaingia katika old age. Sasa ndio yuko hapo. Sawa? Hapo akipatiwa bonus kidogo basi atapatiwa na mkongojo, sawa? Atoa atatembea tembea na bakora kidogo tu. Tena hiyo kutembea kwa bakora yake itakuwa ni maudhi kwa watu, sio? Watu hawapendi hiyo umri, sawa? Wewe usiombe ufikie hapo. Hiyo umri ya kutembea na bakora watu hawapendi. Wote kalasi oja mataban tabani na ina sade kalasi wazude ke jiboni ke wedoini teke fen shai bwana na kama naze. Demo anasema hivi, sio? Tata mdogo mile takum zai bwana muni akan gal gal takum lazima alkam tum mile takum. Sipka mine sipko mine kama sade kana dugu mile tena. Hataki. Eti kukushika mkono kukupeleka chooni kwenda kukutambisha, wewe ni baba mzima na huyu ni mtoto wako.
Naam.
Wa in kana harisu ala ta. Inakwenda maisha ya dunia hiyo ikilini ikikatika. Sasa kuwa mjanja. Sawa? Kuwa mjanja. Wanasemaje? Cheza kama watu 10. Sema hivyo, sio? Sasa katika hiyo maisha cheza kama watu usicheze kama watu wawili, mtashindwa hiyo game. Hapo mtapigwa 10 nini? Hiyo kiwanja ya dunia ni ndogo sana, sawa? Angalia sasa vile unacheza. Cheza wapi? Cheza hapa. Unaona hapo ndani? Hapo ndio pahali ya kuchezea. Kiwanja yako ni wapi? Alfajiri, Allahu Akbar, Allahu Akbar, rakaa 2 umecheza hapo, sawa? Adhuhuri rakaa 4, Allahu Akbar, Allahu Akbar, umecheza hapo, umecheza hapo, sawa? Alasiri chezea hapo rakaa 4, sawa? Magharibi chezea hapo rakaa 3, Isha chezea hapo rakaa 4, sawa? Salamu alaykum, tarawih chezea hapo. Usiende ukachezea tarawih kwa nini ibada? Hapo utajipoteza. Eti Ramadhani? Ha? Unakwenda kwa PlayStation Ramadhani? Unakwenda kwa ball. Unajiumiza. Unacheza pabaya. Hapo unacheza pabaya kwa sababu malakul maut anaweza kapita hapo, utakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu nini?
Naam.
Wala umutu fi hall. Ha? Ya kan kalas gura duguba utamanchesa de basi ya azul inna lillahi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bihamdillahi maulaya ibtadai wa ashkuruhu wa utbi'uhu thanai ala na'ma fina wal bala'i tabaraka dhil ula wal kibriyai تفرد بالجلال وبالبقاء وساوى الموت بين الخلق ترا فكلهم رهائن للفناء ودنيانا وإن ملنا إليها وطال بها المطاء إلى انقضاء. ألا إن الركون على غرور إلى دار الفناء من العناء وقاطنها سريع عيسى على